Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote kwenye hili bifu la Diamond Platnumz na Mbosso. Mama Dangote, watu wanasema kwamba kwa sababu toka siku ya jana nimetaka kufuatilia nione labda, kwa sababu tuliona Zuchu ameweza kuposti akasema binadamu wabaya na nini na vitu kama hivyo. Yeye akawa upande wa Diamond Platnumz ambapo alimposti Diamond na kumambatanisha na wimbo wa sisi ndo wale wale. Alafu akaweka kipande ambacho kinasema kwamba binadamu sijui wabaya, unaweza ukawafanyia mazuri gani lakini wakakulipa mabaya na vitu kama hivyo. Haya, Zuchu yeye kwa upande wake aliposti hiyo
Binadamu ni wajabu sana,
binadamu ni wa ajabu sana,
wana maneno ya kukatisha tamaa.
wana maneno ya kukatisha tamaa. Sasa nikataka kujua, je, Mama Dangote na yeye pia ametia neno? Lakini Mama Dangote hajaongea chochote, hajaongea chochote kuhusiana na kile kitu kinachoendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema kwa nini Mama Dangote hajazungumza chochote kinachoendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz? Ni kwa sababu unaambiwa kwamba Mama Dangote anampenda sana Mbosso. Mama Dangote anampenda sana Mbosso. Kwa namna yoyote ile hawezi kuingilia hili swala la Diamond na Mbosso. Amewaacha wamalizane wenyewe kwa sababu wale wote ni vijana wake. Watu wanasema Mama Dangote anampenda Mbosso kutokana na heshima ambayo Mbosso alikuwa nayo kipindi yuko pale Wasafi, na hata kipindi ametoka Wasafi, Mama Dangote ameonyesha pia kusupport kazi za Mbosso nje ya Wasafi. Kwa hivyo Mama Dangote watu wanasema anampenda sana Mbosso, ndio maana hataki kuzungumza chochote kuhusiana na chochote kinachoendelea kati ya Diamond na Mbosso. Ameacha vijana wamalizane wenyewe. Ni kama tu ambavyo ilivyo hata kwenye familia, watoto wanagombana. Kwa hivyo mzazi wewe unasikilizia tu, watamalizana wenyewe na mambo yatakuwa shwari, na ndio kitu ambacho pia Mama Dangote kaweza kukifanya. Amekaa mbali, amewaacha vijana wamalizane wenyewe, yeye yuko kimya. Unaona bwana, saa ndio hivyo. Kuna shabiki hapa bwana ameandika hapa ujumbe ambapo anasema kwamba hii vita watapatana tu kwa sababu Mama Dangote anampenda Mbosso. Kwa hivyo hii vita haiwezi kuwa ni vita ya kudumu kwa sababu ya hicho. Unaona bwana, kwa sababu ya hicho kwamba Mama Dangote anampenda Mbosso. Kwa hivyo laiti kama Mama Dangote angelikuwa hayuko upande wa Mbosso, basi hii vita ingelikuwa ni kubwa na huenda hata isingeisha, lakini kwa vile Mama Dangote anampenda Mbosso kwa sababu ya ile heshima yake, basi watu wanatumaini kwamba hii vita itaisha na mambo mengine ataendelea. Watu wanamlaumu sana Baba Levo na kuona kwamba yeye ndo chanzo wa haya yote. Yeye ndo chanzo wa haya yote. Kuna huyu hapa anasema swali ninalojiuliza ni kwa nini Diamond kwenye issue kaamua kuchagua kuongelea upande wa Mbosso tu, lakini kaachana kabisa na Baba Levo. Diamond Platnumz aliyekataa kujumuishwa kwenye huu ugomvi anaouita Baba Levo, anasema lakini yeye kamuingiza Rayvanny. Hapa kuna mambo mawili, moja ni kuua EP ya Lavalava, au mbili ni kuna shida kati ya Mbosso na Wasafi. Mbosso ni bora tu angelipa zile pesa ili asionekane kama katoka bure, maana hii bure hii itamtesa mpaka siku ya mwisho. Diamond Platnumz anavyoiongelea habari hii ya kumwachia pesa Mbosso ni kuna namna ni kama anatamani kuidai tena. So huyo ni amefunguka hivyo. Huyu akaja akasema mnaosema Baba Levo ni mropokaji, mbona Mwijaku mnamwacha? Mara ngapi Mwijaku amekuwa akimtukana Simba? Kwa hiyo Mwijaku naye katumwa na Harmonize na Alikiba. Mbona anaongeaga lakini hata siku moja hajawahi toa kauli chafu kama za Mwijaku ambazo hutoa kwa Diamond Platnumz. Tena Baba Levo anaongeaga kwa kucheka tu, lakini Mwijaku huwa anasema matusi kuhusu Diamond Platnumz.
Anasema kwamba kama vile mtoto wake alomzaa. Huyu akaja akasema kwamba bro, hii kitu ya Mbosso Baba Levo itakutafuna sana. Anasema kwamba ikiwezekana omba msamaha, usiharibu maisha ya mtu ukijua kabisa huko nyuma ilikuwaje. Anasema kwamba kulikuwa na haja gani ya kusema mambo ya Melody, hata mambo yasinge, kwamba hata mambo yangeishia studio tu. Anasema kwamba ona sasa umepelekea yeye na Diamond Platnumz kutoelewana. Anasema sio vizuri brother. So watu wanamlaumu Baba Levo kwamba yeye ndo chanzo cha haya yote. Huyu hapa anasema kwamba msanii anataka Grammy kwa kiki za kifala kama hizo, ndio maana wakina Tems, Tyla, Asake na machalii wengi wa Nigeria na nje ya Nigeria wamemkuta Diamond Platnumz kwenye game na wamemwacha kisa ufala wake. Msanii mkubwa anatembelea Insta story yake, unatembelea Insta story yake, unajua unakutana na kazi yake, unakutana na mkanda wa kuzodoana na maneno kibao. Acha wa Nigeria watubakize, watabaki kupiga picha na wasanii wakubwa. Aweke picha mbao geto kwake kama Grammy. Anasema kwamba ila ile tuzo hawezi kuibeba unless ahame Tanzania kwenye huu ujinga. Ni msanii mkubwa ila hayupo sehemu sahihi ya kipaji chake. Angelikuwa anaishi Nigeria ambapo anafanya mziki kama mziki, sio mixer na mambo mengine. Trust me, hakuna mtu ambaye angemshika Simba, hata yeye nahisi analijua hilo. Huyu akaja akasema kwamba mpaka umtaji mzee huyo hawezi kukujibu kamwe. Haya bwana.